Munasaba kama hunu kuna aya atwambia, wala tukrihu fatayatikum ala albghai in aradna tahassuna. Sadaqallahu alazim. Mitakoma hapo. Hii aya iliteremka kuhusiana na ziakazi. Wengine mingine hawatoiwa ziakazi nini? Anguloiye ziakazi kizungu anguloiye kimoiwa kiakazi meiwa tu. Kuna wengine hawaiwi kizungu anguloiye ziakazi, ala nisaidieni wale wanawake watekwao wale slaves. Haya slaves. Abu Ahmad huko kumbe ha? Occupied ha? Concu. Almuhimu hawako kwanza hao, hataki kuelezea hutowapata. Hii aya iliteremka kwa hao kwamba musiwalazimishe kufanya uzinzi, kufanya ukahaba na umalaya, ikiwa wao wenyewe wataka kuingia katika ndoa, wataka kuihifadhi, wafanye jambo la halali. Hapo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha kushangaza, yeo wazazi huwalazimisha mabinti zao kufanya uzinzi. Qur'ani iliteremsha aya hii ni kuwa zamani kulikuwa watu hawataki wale ziakazi zao waolewe, ili kwa maslahi wakiolewa hawatowapata kuwatumia itakiwavo. Sasa hubidi ule kiakazi ikiwa hakuolewa, nafikiri kiakazi mmeshamuelewa, ni ule mwanamke ametawaliwa, ana bwana wake. Huyu bwana anaweza kumtuma atakavo, apendavo, aweza mpaka akalala naye. Sasa pangine utakuta ule kiakazi hu bwana wake hampendi, mtu mzima amezeeka, tumbo tumbo, yani ana sababu nyingi. Pangine hiyo tahassunan, in aradna tahassunan. Angalia Mwenyezi Mungu ametumia neno zito, wakiwa wataka kujihifadhi. Inamaanisha kuna watu waweza kuwa ameolewa lakini hapati ile tahsin. Tahsin ni kumprotect mtu kwa yeye amepata ile protection itakiwavo. Unaweza kuweka security kwenye nyumba yako lakini ikawa na wizi hungia, tutakwambia security ulioiweka haitoshi, sivyo? Wale China walipoweka lile, walikuwa wakivamiwa kwa mwaka mara mbili, wakajenga the Great Wall lile, wakawa huvamiwa kwa mwaka mara nne. Sisi tulikuwa hatuna kuta, kwa mwaka huvamiwa mara ngapi? Mara mbili. Tumejenga kuta lote ili kwa mwaka huvamiwa mara ngapi? Weakness iko wapi? Wakapata kumbe mlinzi tulomuweka humlipa mshahara katiti, wale majambazi huyo wakampa pesa tu, wakapata mvuyo wakahungia. Sasa ulinzi uko lakini hauna faida, na wengi pengine usema mke wangu mimi mume wake ni, lakini wewe mume kweli umemkinga huyo mke amekamilika, hupata kinga kwako wewe, wamtosheleza kweli? Si kwa kile kisa cha Sayyidina Umar alopita kwenye nyumba akasikia yule mwanamke unena, kibaridi hichi, kimande hichi na kitanda hichi na ukivuavua hichi, yeo hapa lao si Mungu hichi kitanda kingepata, lao si kumcha Mungu na kumuheshimu mume wangu hichi kitanda yeo kingetingisika. Sasa wanawake walikitaka jambo kama hili, Mwenyezi Mungu akateremsha aya, wala tukrihu fatayatikum ala albigha, msiwalazimishe, yani isiwe nyinyi itakuwa ndio sababu ya hawa wasichana wenu, hawa vijakazi wenu, mukawa mtawasababishia kwa mambo mliowapangilia wende wakazini nje. In aradna tahassuna, ikiwa wao wataka kujihifadhi. Leo watoto wengi wataka kuolewa, viegezo tumeviweka ambavyo kwamba havistahiki. Masomo mtu hataki kuolewa usema mimi nasoma, lakini hudeti, mutateka na ni binti zetu, hudeti hutiwa mimba. Sasa yeye alikuwa hataki kuolewa, ametiwa mimba haswa. La haula wala quwwata illa billah. Sijui bado kuna certificate nyingine. Kuna mwanamke juzi wa Amerika amesoma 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 mpaka amefika 46 years. Zile certificate sasa, kila anayetaka kuja kumposa akiangalia zile certificate, mimi nitamfikia wapi huyu kweli? Na yeye certificate zote amesomea namna gani? Amesomea mambo ya kumkea mtoto. Mwisho ameandika kitabu asema, cha ajabu kwa mimi nimesomea namna gani nitamkea mtoto na mimi siwezi kuitwa mama wa mtoto. Sasa atamani asema, natamani nimpe mtu certificate zote anipe na mimi nafasi ya kuitwa mama. Naona faida ya yote masomo ya nyoka zote.
Sasa Mungu atuambia in aradna tahassuna, wao wataka kuwa waingie katika tahsin, waingie katika mlango wa ndoa, lakini sisi tumekuwa ni viegezo. Nikisema sisi simaanishi sisi wanaume tu, lakini kwa sasa tunasema mara nyingi sisi si wanaume, kwa sababu wanaume wengi siku hizi tumekuwa hatuna tena lile jina la wanaume. Poleni, lakini nasema kweli, kama mtu litamuuma na limume. Na ukitaka leo kuna harusi, wiri wanawake warudi majumbani kabla saa 6, kama sisi wanaume watarudi watakapo wao, tuketizie na hamu tu, bado bibi harusi hajaja. Okay baby. Na juzi Sheikh Bahero alinena, alitoka alfajiri mapema akaenda msikitini akapambana na vijana zipanga. Akamwambia ustadhi, umetoka mapema? Akamwambia bwana, ndo kimbilia msikitini. Akamwambia na sisi twatarazaki, isiwe mke wako ndo atatarazakiwa, kisha tutakuja kuwalaumu. Mungu hawalani hawa vijana, Mungu atakulani wewe uliomwata mkeo mpaka saa 6. In aradna tahassuna, watoto wataka kuoana, lakini sisi ndio vipangamizi. Gharama zimekuwa juu, mambo yamekuwa mingi, harusi zimekuwa ghali sana, yani zile specification za mume mpaka kukubalika kuwa ni mume, we hatari. Sasa watoto twawalazimisha, na Mungu asema wala tukrihu, msiwalazimishe watoto wenu kwa kudeti. Sisi twawalazimisha kudeti. Harusi, ndoa imekuwa ghali, zina imekuwa very easy. Hii ndio ilivyo. Hebu tusahilisheni ndoa, tuangalie nani atakuwa atadeti. Mtu akitaka kuoa aandikizwa mke, hakuna atakaye. Lakini ukitaka wewe kuoa sasa hivi ukampose mwenye kushona nguo, ukampose mwenye kukodisha nyumba, ukampose mwenye kuuza magari, yani una watu karibia 7 wa 70 ndo umalize contract na wao, kisha ndo ende kwenye nyumba. Subhanallah, jamani, kwa nini tufanya haya? Jamani, tuketini wenye akili. Nilinena kabla miaka 3, uchache wa jambo. Hebu tuketini tu watu wale uqala unnas, watu wazima wa Mombasa. Hatuwezi tu hii harusi tu tukazifanya harusi. Mathalan angalia leo alasiri kulikuwa kuna harusi, adhuhuri kulikuwa na harusi, magharibi kulikuwa na harusi, isha kwa hawawezi hizi harusi za Easter zikafanywa kwa pamoja, gharama tu ikapungua, kupungua tu siku moja. Wewe angalia hapa tumegawanyika, kuna wengine wa msikiti fulani, kuna wengine tukapunguza hii gharama tu yetu ya kiume. Maana hii yetu ya kiume angalau haina neno, ni halua, lakini tu tukapunguza. Hatuwezi hili, tutaweza yalima na nini? Hebu tufanyeni. Wenzetu Waarabu sasa hivi alhamdulillah wana zile harusi wanaziita harusi jamai na wana senti, lakini wamengao wametia akili. Sisi bado tu kila mmoja atakuonesha pilau yangu, biriani yangu, dini yangu. Jamani, ni mpaka lini? Tuna mambo mengi ya muhimu tunataka. Kuna watoto wataka kusomeshwa, kuna wagonjwa wataka kutibiwa. Haya ndio ya muhimu. Taketi sisi tushindane katika vyakula vya harusi mpaka lini? Mpaka lini jamani? Faina tadhhabun, twenda wapi? Poleni, nimetoilisha, nimeambia kwa uchache, lakini nimeona ni nafasi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atatutanabahisha. Mwenyezi Mungu atawabarikia inshallah. Walooa Mwenyezi Mungu awape utulivu katika ndoa zao, na ambao hawajaoa msiogopeni. Hiyo hivyo hivyo na nyinyi toseni tena inshallah. Mungu atajalia mtapambana nayo mbele inshallah. Na ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Atakaye kuongeza antafute ile ndiye ya kwanza.